Nenda mkafanya calculation kutoka siku wameanza, wameondoa hizo poles ngapi, halafu wamelipia hizo shilingi 5,000 tano ngapi, kusanya zile zote, pata ile thamani, toa kwenye thamani hiyo ya kuanzia Juni, halafu wape hiyo deficit au difference ili walipe. Kila halmashauri ikatengeneza hicho kitu wapelekewe na mkurugenzi wa TANESCO, nenda wasisitize walipe. Waziri wa viwanda, nenda katahadharishe. Hawa ndio wanaokuja kutuchafua kwamba serikali mazingira mazuri, sheria kila kitu kipo. Haya ndio mazingira ambayo tunataka pia kila mmoja aweze comply sheria. Wanasheria wanao, kama wana shida ya sheria wa consult wanasheria wa halmashauri, wakishindwa huko waende kwa mkuu wa mkoa, ana wanasheria, akishindwa aje TAMISEMI, akikosa TAMISEMI aje kwangu. Kote huko kuna wanasheria, na sisi tutakwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali kote huko ikishindikana. Waziri wa viwanda nenda kawaone, waziri wa nishati kawaone, lakini pia muone waziri wa TAMISEMI, mkubaliane nguzo ziondoke zikafanye kazi, wakandarasi waende na kazi kwa spidi na kwa muda ambao tumekubaliana nao.